Kwenye ng'ombe labda wa nyama. Sasa tuzungumzie ng'ombe wa nyama kwa ufupi. Je, wao wana faida gani na ni wazuri kwa kiasi gani katika maisha yetu? Ng'ombe wa nyama pia magonjwa yake hayatofautiani sana na ng'ombe wa maziwa. Magonjwa machache ambayo yanaweza kuwa tofauti, mfano wa hiyo saratani ya matiti au mastitis, kwa sababu ng'ombe wa nyama wao wanakuta hawahusiki sana na uzalishaji wa maziwa. Kwa hiyo magonjwa hayo yanakuwa hayawakumbi sana, lakini yanaweza kutokea kwa sababu pia kuna majike kwenye ng'ombe wa nyama. Lakini vitu vya kuzingatia pia ni ratio za chakula, namna ya uchanganyaji wa chakula. Utofauti lazima uwepo kati ya ng'ombe wa nyama na wa maziwa. Kwa hiyo kuna mmoja inaweza kuwa ina uzalishaji au mchanganyiko mmoja unaweza kuwa ni mwingi zaidi, mfano pumba na mashudu labda alizeti yanaweza kuwa ni mengi zaidi kwenye uzalishaji wa nyama wa ng'ombe wa nyama, lakini ukawa ni mdogo zaidi katika uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo hapo kuna tofauti. Kwa hiyo lazima kwenye ratio ya chakula kuna tofauti pia. Kwa hiyo kitu kingine cha kuzingatia ni baada ya kuwa umejua aina ya ng'ombe kama ni ng'ombe wa maziwa ni hizo ratio za chakula. Vitu vingine ni kuwaogesha ng'ombe wako mara kwa mara, kwa sababu utawafanya wawe na afya zaidi, wasiweze kukumbana na magonjwa ambayo tumeshaweza kuyataja, mfano kama magonjwa kama anaplasmosis, trypanosomiasis, East Coast fever ambayo ni magonjwa ya sana wanaita Waswahili wengine wanaita kwa Kiswahili wanaita ndigana kali na ndigana baridi. Haya ndio magonjwa makubwa ambayo yanaweza kukumba au kuwakuta ng'ombe wako ambao unawafuga. Kwa hiyo vitu vingine vya kuangalia katika uzalishaji wako wa ng'ombe wa nyama ni baada ya kuwa umeweka hivyo vyakula vizuri, ni sehemu ziwe safi, ufanye fumigations, lakini pia wapeleke ng'ombe wako katika majosho ili kuweza kuwaogesha, na kama hauwezi kuwaogesha, labda unao wachache, basi unaweza kununua tunaita knapsack spray au tunaita solo. Unavaa lakini unaangalia ratio then unachanganya kwa ratio ambayo umeshauriwa kwenye dawa, unawaogesha ng'ombe wako kila baada ya wiki, au unaweza kufanya kwa wiki ukawaogesha mara mbili. Lakini pia dawa za minyoo unatakiwa uwape kila baada ya miezi 3. Hiyo inaweza kuwa ni muhimu zaidi katika uzalishaji wako wa ng'ombe wa nyama. Faida yao baada ya kuwa umewakuza, au unaweza kwa mfano unataka kufuga kibiashara ng'ombe wa nyama, jaribu labda kuchukua, kama hauna mtaji mkubwa, labda jaribu kuchukua ng'ombe labda ana miezi 3, 4 au 5 au mwaka mmoja au miwili, alafu unaanza kumnenepesha. Unaweza kumnenepesha ng'ombe kwa kuzingatia ile ile tulivyosema, uchanganyaji wa vyakula au ratio ya chakula. Kwa hiyo uchanganyaji wa ratio hizi za chakula unaweza kuwa ni mzuri zaidi katika kumnenepesha ng'ombe wako kwa muda mfupi. Kwa hiyo ukishamnenepesha unaweza ukamuingiza sasa sokoni, au unaweza ukachinja we mwenyewe then ukaua soko ala, labda kama ni bei ni shilingi 6,000, 7,000, wewe ukauza 6,000, ukauza 5,000, ambao ng'ombe wako anaweza kuisha na ukawa umefanya biashara kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ng'ombe wa nyama pia ni wazuri katika biashara za ufugaji. Na kwa hiyo tulivyosema ufugaji wa ng'ombe wa nyama, ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ni vizuri zaidi kwa mfugaji kuwafuatilia kibiashara. Lakini pia zaidi ya yote, baada ya kuwa tumeangalia ufugaji wa aina yote, tunaweza tukaangalia sasa labda majani, namna ya uzalishaji wa majani. Kama utakuwa na eneo au na uwezo, unaweza kutafuta eneo lako ambalo unaweza kusisumbuane na watu. Kwa kitaalamu watu wanaita paddock. Zile paddock ni mahali ambapo kunakuwa ni kuna majani yako au unazalisha majani, aina ya majani. Kuna aina nyingi za majani ambazo au wanaita pasture ambazo ni malisho yanaweza kutumika kwa ng'ombe. Mfano Tunaita Rhodes grass, molasses grass.